Hata mimi kwa ninachosema kama kuhusu wachezaji wa Simba, labda naweza kuwasikitikia Simba kwa walioumia. Kuna wachezaji fulani wameumia, yule mmoja alitoka South Africa yule.
Ndani. Rushela
Yule alikuwa mzuri sana.
beki
Alikuwa mzuri sana yule. Alafu na yule namba 4 wao uliomzoea pale au center forward wao, sasa akaenda kufanya operation yule.
ya Monale Hamza.
Sasa pale nyuma hapa Hamza pale kutoka watu wawili hawa pale pametokea kidogo kama pana mistake kidogo pale kati. Angalia hata magoli yaliyofungwa na Azam, cross zilizopigwa zimeungiwa katikati ya goli.
Mm.
Ina maana watu kwa watu tunavyojua sisi tuliocheza mpira zamani na kwenye fani yetu ya ualimu, unakotokea kwenye cross kule sio hatari.
Mm. Mm.
Hatari unakomalizikia. Sasa watu wanaangalia mpira, muangalie opponent wako yuko wapi, huyu anakuzunguka na kuja kuunga mpira na kwa goli. Defense walikuwa wamelala pale.
Ndio.
Unaona? Wakipiga cross na cross zote zikatokea wapi? Huku kwa beki namba 2. Wale yule kocha wa Azam aligundua beki wa Simba anapanda sana. Alomleta yule sio wingi ujue.
Mm.
Yule bwana anacheza namba 9 yule.
Mm.
Lakini kocha akagundua kwamba hawa wanapenda sana kupanda njia ile. Akamwambia na kuingiza. Ile wewe kule kupata mpira kimbiza sana kutia cross. Yule ndo kaleta mabaya yote yule. Anaitwa Sayuni sijui. Sayuni kitu kama Saduni.
Saduni.
Mimi nafikiri Sayuni Sayuni sabuni.
Bwana pona Saduni bwana.
Basi Saduni.
Ndio, Nasoro Saduni.
Majina Saduni Kiarabu sikiwezi mimi Msukuma mshamba.
Eh.
Sikiwezi. Basi unaona yule ndo kaleta balaa lote.
Eh.
Alipokuja yule ndo sasa mwalimu aligundua Simba wanapanda sana kulia. Akaambia wao usishuke. Wakapata mpira kutilia wewe na kila kitu anakimbiza kitia cross ndani ya kamba.
Ndio.
Ya cross ile tatizo watu wanaangalia mpira. Waangalie kuna kuishia. Tatizo ndio liwakuta pale dogo tu. Leo mwalimu wa kule aliwaona hao upande ule beki wao wanaondoka sana.
Mm.
Sasa wanao wangeishtukia baada ya mara moja tu wangeamua asiende.
Mm.
Lakini wao katika mfumo wa Simba Pacome lazima aende. Wale wameiona wakaitumia ndio akatokea yale magoli.
Ndio.
Kwa hivyo ninachosema labda Simba sio mbovu kihivyo.
Mm.
Tatizo tu baadhi ya wachezaji wake wagonjwa na uongozi bado haujakaa vizuri gona na benchi lao la ufundi.